Kutisha. Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora, mashabiki bora.
Nataka vibe. Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora, mashabiki bora.
Kwa majina naitwa Sultani Saidi, ni katibu wa tawi la Azam FC Ruangwa mjini hapa na maeneo yake yote ya Ruangwa. Awali yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, lakini pia mimi ni kama nilivyosema ni katibu. Kuna vingi ambavyo tumeweza kupitia, lakini tunasema kwa hatua tuliofikia hatuwezi kuyazungumza yote, ni mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ni kushukuru kwa jitihada ambazo zimeweza kufanyika hadi leo hii kuona tunakuja kuzindua tawi na viongozi. Hichi ndio kitu ambacho tunakitarajia. Nikiwa kama katibu, vitu ambavyo nitakuwa serious zaidi kusimamia sio kuhakikisha tu kwamba tulichokifanya leo ndio basi kinakuwa kimeweza kusizi. Hapana, tutajitahidi kutengeneza mipango kama mtendaji mkuu wa tawi na kuhakikisha kila tulipo, kila ilipo Azamu na wanaruangwa pia tupo. Na kwa hiyo kikubwa zaidi viongozi washabiki wenzetu ambao mmekuja kutoka Dar es Salaam kuja kutupa support, tunahitaji ushirikiano. Unajua kuna mambo mengi sana tunapitia, kwa hiyo support yenu ni kitu muhimu, lakini mkiwepo Ruangwa mjione kama mko Chamanzi. Azam FC, asanteni sana.
Naitwa Shomari Diwamba, ni katibu msaidizi kutoka tawi la Zaka za Kazi. Tunashukuru kwa upokeaji wa tawi la huku Ruangwa, mmetupokea vizuri, tumefurahi, tupo pamoja, nashukuru. Karibuni sana. Ni hayo sana. Karibuni sana.
Azam FC,
Timu bora, bidhaa bora, mashabiki bora.
Nashukuru sana. Mimi kama katibu wa tawi la Zaka za Kazi kutoka Mbande, Dar es Salaam. Mimi naitwa Shabani Akwilombe. Wana Akwilombe wananifahamu. Lakini pia tunashukuru kwa safari nzuri ambayo Mungu ametujalia kufika salama. Kabla ya mchezo wetu leo tumpata fursa ya kuja kufungua tawi letu jipya hapa la Azam FC Ruangwa. Ndugu zangu, nafikiri safari ya kufungua tawi sio ndogo, ni kubwa sana. Lakini bado tuna safari kubwa zaidi zaidi ya hii ambayo hapa mlipofikia leo. Changamoto zipo, tujitahidi kushikamana, iwe Mbande, iwe Dar es Salaam, iwe Ruangwa, iwe Nachingwea. Mashabiki wa Azam sote ni kitu kimoja. Hatubaguani, tunakaribishana popote tulipo. Ukivaa jezi ya Azam, mimi ukinivaa jezi ya Azam nisimamishe, mimi tayari kwa ndugu yako. Msiogope kwa hilo, yoyote mtakayemuona mshabiki wa Azam vaa jezi. Kwa hiyo nashukuru sana na ninapenda kufurahi zaidi na tuendelee kufurahi zaidi kwa wote. Mimi kama mwakilishi nipo na katibu wangu msaidizi hapa, kama na mwili matatu naye atachangia, lakini hivi kwa upande wangu nafurahi sana, nashukuru sana. Tupo pamoja.
Azam FC. Timu bora. Azam FC. Timu bora, mashabiki bora. Kwa majina naitwa Mustafa Masudi, kwa jina la maarufu naitwa Mdeda Boy. Mimi ni mhamasishaji wa Azam FC hapa Ruangwa. Nimejitahidi jitihada zote, nimehamasisha vijana wamekuja na tufanye jambo zuri. Tumepokea wageni kutoka Dar es Salaam. Tunawashukuru sana, tunashukuru bwana kaka, bwana Zaka za Kazi kwa juhudi tulizozifanya zote, wewe mwenyewe unaona mpaka kufikia tawi hili tunarisimika hapa Ruangwa. Kazi kubwa tumeifanya. Naamini macho yenu yameona. Kwa hiyo tunaamini tu siku ya leo ushindi tutapata. Tumefanya kazi ngumu sana. Sina mengi sana kuongea, ni hayo tu. Na kitu kikubwa zaidi, wana Azam, ningeomba siku ya leo muje uwanjani, muvae jezi zenu za Azam, tuje kushangilia wote kwa pamoja pale Stadium Majaliwa. Saa 1 usiku mechi itakuwa live na Azam TV. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wageni, mujisikie mko nyumbani. Hapa ni Ruangwa, lakini mumekutana na wenyeji wenu wa hapa Ruangwa.
Kutisha.
Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora.
Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora.
Anaitwa Neema Moshi, ni msemaji wa tawi. Mimi nashukuru sana kwa kuja hapa kutusapoti na kuja kwa ajili ya kuja kuzindua tawi letu. Tunasema asante, tunashukuru sana. Tunawakaribisheni. Mkifika hapa mjue kama mpo nyumbani, tupo kwa ajili yenu na kuendelea kuisupport timu yetu kuendelea kufanya vizuri.
Yani kutisha.